Salamu alaikum ndugu zangu, kwa jina naitwa Dr. Mama Kavumo. Siku ya leo ni siku ya Alhamisi, ni siku ya majini. Leo tumekuja baharini kwa ajili ya kuwaletea chano yao wafalme wa majini, au kuwaletea chano majini. Kwa hiyo majini asili yao ni baharini. Kwa hiyo majini asili yao ni baharini, na ndio maana tumekuja katika bahari, na hizi bahari ziko bahari saba. Kuna bahari ya kwanza ambayo ndio hii hapa, kuna bahari ya pili, kuna bahari ya tatu, kuna bahari ya nne, bahari ya tano, bahari ya sita mpaka bahari ya saba. Kwa siku ya leo tumekuja bahari ya kwanza. Bahari ya kwanza ni hii, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita na ya saba nitakuja kulizielezea kwa wakati mwingine. Lakini siku ya leo tumekuja kunako bahari, tumekuja kuleta chano ya majini, na chano yenyewe siwezi kuwaonyesha kwa sababu tayari nimeshaambiwa ni chakula cha majini. Siku nyingine nitawaonyesha namna gani inaandaliwa, namna gani inatayarishwa na mpaka naikabidhi. Lakini siku ya leo nitawaonyesha namna gani naweza kuikabidhi, na mimi nikasema ni share na nyinyi mimi namna gani nimekuja kunako bahari, lakini nilichokileta nimekuja kuleta chano ya majini au nimekuja kuleta sadaka katika falume za majini. Na siku ya leo ni siku ya Alhamisi, ni siku ya utawala wa Mfalme Selema bin Daudi au utawala wa Bunju bin Unuki. Hizi tawala za majini hizi hawa ni masharifu wakubwa, ndio wafalme wakubwa wa majini wanaotawala bahari na ndio wafalme wakubwa wa heri. Kwa hiyo twendeni kwa pamoja tukaone namna gani tunaweza kusafirisha chano hii. Kwanza tunabisha hodi katika bahari, nasi tunasema hodi. Tunaweza kusafiri katika falme hizi na kwenda kusafirisha chano hii. Karibuni wote muweze kuona ndugu zangu namna gani tunasafirisha chano hii. Hodi hodi majini, hodi hodi masharifu, hodi hodi maruhani. Mimi nimekuja hapa katika falme zenu, lakini naomba muweze kunipokea wafalme wangu, muweze kupokea chano hii. Hodi hodi masharifu, hodi hodi maruhani, hodi hodi subiani, hodi hodi Mfalme Selema bin Daudi. Nimekuja katika falme zenu, nimekuja kuomba msaada. Masharifu wote, majini wote, nimekuja kwenu, naomba muweze kunipokea na muweze kupokea chano hii. Ni ndogo, lakini siku ya leo nimeweza kuandalia na nimejaliwa kupata hii. Basi muendelee kushirikiana na mimi katika kazi zangu, muweze kushirikiana na mimi katika mambo yote nayo kufanya kupitia mwongozo wenu, na muendelee kunipa nguvu katika shughuli zangu ninazozifanya, kwa sababu nyinyi ndiyo kinga yangu, nyinyi ndio ngao yenu. Karibuni, karibuni katika falme, karibuni, karibuni. Nami nasema pokeeni chano hii, naweza kuwasafirishia wafalme wangu, nanyi mpokee chano hiyo. Wafalme wote katika bahari nimewapa chano hiyo, na muweze kuipokea wafalme wangu. Chano ni ya kwenu, riziki ni za kwenu, kila kitu ni cha kwenu, umiliki ni wa kwenu na utawala wa kwenu. Wafalme wangu, hodi hodi, nami nasema nashukuru sana. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wote wafalme naomba katika hii, naomba muweze kupokea chano yenu. Sasa tumeshaweza kusafirisha chano yetu katika bahari. Naweza kuzungumza na nyinyi kwamba kwa nini siku ya Alhamisi mimi napenda kuja kukabidhi chano katika bahari, au kwa nini siku ya Alhamisi napenda kuwaleta watoto wangu au wateja wangu katika bahari. Siku ya Alhamisi ni siku nzuri sana katika falme za majini. Ina maana utawala wa majini unatawala siku ya Alhamisi na siku ya Jumanne. Kwa hiyo siku unapokuja kuleta sadaka katika falme za majini, unapokuja katika bahari, ina maana wale majini ni siku yao tulivu ambao wanaweza kusikiliza yale yote unaowaambia. Na ndio siku majini wanatoka kunako bahari wanakuja nchi kavu kwa ajili ya kuweza kuonana na kuweza kuzungumza na kuzungumza yale matatizo yako yote yanayokusumbua. Lakini sio kila shida anaweza kutoka jini baharini na kuja kukusikiliza. Kuna shida maalum na siku maalum. Unapoleta chano kama hii ukaisafirisha katika bahari, basi kama unamhitaji siku kama ya leo, basi jini huyo anatoka katika bahari na kuja nchi kavu kwa ajili ya kuonana na wewe na kukusikiliza shida zako na matatizo yako na kukusaidia hapo hapo. Yani unapomuomba tu hapo hapo anakusaidia na siku hiyo hiyo shida zako zinaisha. Lakini kwa shida maalum ndo jini anaweza kutoka chini ya bahari kuja nchi kavu na kuweza kuzungumza naye. Salamu alaykum ndugu zangu, kwa siku ya leo tuishie hapo.